Mwito ambao tulisoma last week katika Second Corinthians ni mwito ambao ukifika pale unafanikiwa katika ile kazi ambayo imeenda kufanya. Mungu amefanya kazi kamilifu ili kuokoa hawa wateule wake, amewahesabu haki katika mwana wake, na tukaona kwamba sasa sisi lile jambo ambalo tunaweza kufanya katika hili pendo likikuja kwetu tunafanya nini? Tunalirudisha. Ukipendwa unafanya nini? Unapendeka. Amekupenda hadi akakupa uzima. Kwa hivyo fanya nini? Pokea uzima. Amen. Na tukaona tena wiki iliyopita, hiyo ni ushirika tuliongea, ushirika tulio nao na Mungu Baba. Last week sasa tukaongea kuhusu ule ushirika tulio nao na Yesu Kristo. Tukasoma katika the book of First Corinthians chapter 1, imesema kwamba Mungu ametuita kushirikiana na nani? Na nani? Na Yesu. Kwa hivyo ile upendo wa Mungu inakuita katika nini? Ushirika na nani? Na Yesu. Hakuna njia ingine ya kumjua Mungu. Kama umemjua Mungu, amekuambia enda kwa nani? Enda kwa nani? Enda kwa Yesu. Kama unataka kumjua Mungu, Mungu atakuambia aje? Enda kwa Yesu, enda ushirikiane na mwana wangu, mwana wake aliyezaliwa, ambaye tulimhubiri hapa siku ya Krismasi. Amezaliwa nafsi ya Mungu katika mwili wa binadamu. Mwakumbuka mambo yote? Ushirika na Yesu Kristo. Tukasema Mkristu ni maisha ya ushirika, si maisha ya kwenda kanisa. Je, una ushirika na Yesu? Do you have fellowship with Jesus Christ? Unashirikiana na yeye asubuhi unapoamka, unashirikiana na yeye katika kazi yake, unashirikiana na yeye katika maamuzi yako. La sivyo basi wewe si Mkristu. Mkristu ni maisha ya ushirika, fellowship. Anasema amekuita rafiki, anakuita ndugu yake. Mungu amekuita mtoto wake. Mtoto anaweza kuwa ashirikiani na babake. Wengi wanajiita hapa Wakristo hata hawaombi, ama wanaomba lakini hawaoni ni kama hii maombi inafanya kazi, hawaoni kwamba huyu Mungu yuko tayari kuwasikiliza. Hamna ushirika yoyote na huyu Mungu na mnajiita Wakristo. Ukristo wa aina gani hiyo? Si Ukristo ambao unapatikana katika Biblia huo. Amen. Sasa ninataka tumalize hii chapter ya ushirika. Naona tumekaa hapa kwa ushirika sana, na sitaki watu wachoke akili. Nasema tuwawatangazia ili mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana Yesu Kristo. Ndio sasa nikafungua kitabu cha Yohana ambao unaeleza ushirika tulio nao na Yesu Kristo kwa njia ya mzabibu. Haya maneno ni ya nani mwenyewe? Haya maneno ni ya Yesu Kristo. Yesu Kristo katika hii chapter anaongea na wanafunzi wake akikaribia kufa kwake. Wakati ameanza kuongea haya maneno ni kukaribia kufa kwake. Hii ni Last Supper. Hii ni maneno inasemwa siku ya Last Supper. Yohana amechukua kama chapter mbili tatu. In fact more than half the book of John is hiyo siku za mwisho. Yaani mambo aliyozungumza hiyo siku ni muhimu sana. Hata wakati anazungumza haya maneno, Yuda yuko hapa ama hayupo? Hayupo, alikuwa ashatoka. Yuda ashaenda. Yesu alikuwa ashasema kuna mmoja wenu atanisaliti. Yuda wakasema sema, Yuda akatoka akaenda akamwambia ndio ufanye ile kazi unaenda kufanya. Yuda akatoka akaenda zake. Kwa hivyo sasa haya maneno yanazungumziwa kwa wale 11. This is the word to the 11, to the true believed ones, to the true believers. The son of perdition hayuko hapa. Na anasema vipi? Anasema yeye ni mzabibu wa kweli na Mungu Baba ndio mkulima. Yeye ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Mwasikia? Yeye ndio mzabibu, nyinyi ndio nini? Matawi, the branches. I am the vine, you are the branches. Anasema baba yangu ndio mkulima. Baba yangu ako na kisu mkononi mwake. Hii kisu inagusa kila tawi. Kila tawi iko ndani yangu. Kila mtu anasema ako ndani ya Kristo. Hii kisu lazima ikuguse. Anasema ile tawi ambayo haitoi matunda anafanya nini? Anafanya nini?
Anaitoa hiyo, ni useless branch. Inafanya nini hapo? Ina waste space. Uko hapo kwa tawi ya wewe, unaenda unaangalia hapa, hakuna kitu. Next week ameweka manyua, hakuna kitu. Umelishwa neno, umelishwa, hakuna kitu inatoka. Umekuja Bible study, mzinzi bado. Oh, hasira hujapunguza. Umekuja sermons zote, hakuna matunda. Anafanya nini hiyo? Hiyo inakatwa, inatoka. Na ile ambayo inatoa matunda anafanya nini? Anaiwacha hiyo makasi, haigusi hiyo. Anasema anaifanya nini? Anaipogoa, he prunes it. Kwa hivyo hiyo kisu lazima iguse kila branch, lazima iguse, lazima utasikia makasi. Kwa hivyo kama unatoa matunda, anakata bado, anakata ili afanye nini? Aitengeneze, atoe ile nonsense nyingi, ndio ibaki nini? Ibaki sasa vizuri, imee vizuri, itoe matunda vizuri, inawiri kabisa. Amen. Kwa hivyo hata Mungu lazima atatumia makasi. Mateso katika maisha ya Mkristo, Paulo ameeleza yana kazi yake, yana kazi yake ya kufanya nini? Unapogolewa pale, ile majivuno mengi umebakisha pale, anafanya nini? Anaitoa. Ile dhambi unapenda sana, anafanya nini? Anakata, na ni uchungu. Kupigana na dhambi si kitu rahisi kakangu. Wale wote wanaopigana na dhambi hapa leo mwajua, kwa sababu inaelezwa kwamba dhambi ni mtoto wa tamaa, tamaa yako ya asili ya kibinadamu. Tamaa inakuzidi, unasema lazima nifanye, lazima nifanye. Sasa huyo nakata, nakata hiyo. Wengine wamepotea katika kitabu cha Hosea, vile ambavyo Mungu anaeleza kurudi kwa mke wake. Anasema huyu mke wake Israeli anaelezwa kama mke wa Mungu, alikuwa ashaanza kujiuza kama malaya, amejiuza kama malaya kwa wapenzi wengine. Kwa hivyo Mungu akafanya nini? Aka cut short supply, akakata supply, ndio huyu mwanamke akumbuke kwamba nani ndio provider wake. Kwa hivyo kuna wengi sana Mungu amewafanyia hivyo watoto wake ambao anawapenda. Akiona umeanza kupotea, ameeleza katika kitabu cha Waebrania, anafanya nini? Anakudiscipline kidogo. Ulikuwa CEO, kesho uko hapa, uko hapa barabarani. Kuna wengine Mungu amefanya hivyo ili afanye nini? A cut short hiyo supply, ndio ukumbuke nani ndio baba yako, na atakufanyia mwingine hapa leo. The pruning, kupogoa, unafanya nini? Unaendelea. Makasi, makasi lazima ipate kila tawi. Kama makasi haijakupata we, hata unafaa kushtuka, pengine hata huko kwa tawi in the first place haupatikani na makasi na unafikiri wewe ni Mkristo. Na Yesu mwenyewe amesema ile matawi yenye inatoa matunda inaacha inakula makasi ama ikuli? Lazima ikule makasi, kakangu. Anafanya hivi ili kukuleta kwake. Sasa hapa leo nikisoma hayo maneno nasikia amesema basi ile kitu ambacho unafaa kufanya wewe kama tawi ni ukae ndani yangu. Tawi linafanya nini? Ukae hapo, ukae hapo. Nikisema hayo mafunzo, wale ambao wamekuwa wakinisikiza kwa makini, najua roho zao pengine zinaanza kupata wasiwasi. Najua roho zao pengine zinaanza kupata wasiwasi. Anasema si pastor alituambia wiki nyingi kwamba ile kazi ambayo Mungu ameanzisha lazima afanye nini? Lazima amalize. Yeye mwenyewe amesema hivyo. Pasta alisema kwamba Mungu amesema wale ambao amewaita anawahesabia haki, wale wanaohesabiwa haki wanatukuzwa. Na tumeisoma sisi wenyewe, sio? Tumesoma huyu Yesu mwenyewe ambaye alisema haya maneno, alisema wote anipao Baba watafanya nini? Watakuja, na wote wataokuja sitafanya nini? Sitapoteza hata mmoja, sitapoteza hata mmoja. Wote ambao Mungu amenipa, wote ambao watakuja, sitapoteza hata mmoja. Nitahakikisha wote ambao Mungu Baba amenipa nimewafufua siku ya mwisho. Sasa unaniambia tena ninaweza kuwa hapo ndani na nifanywe nini? Na nikatwe, kwa sababu amesema wale ambao hawatoi matunda wanafanywa nini? Wanakatwa na wanafanywa nini? Wanatupwa motoni.
Inaeleweka kweli? Yanaambatana kweli? Nasema pasta, hayo maneno ya Yesu for the first time napata yanafanya nini? Yananishtua moyoni. Wacha tuhakikishe maneno ya Yesu kutoka mdomo wake yeye mwenyewe. Hiyo ambayo nimesoma hapa saa hii, ambayo nimesema ni John chapter 6. Tutasoma hapa verses nyingi sana. Akisema yeye ni mkate wa uzima. Akasema, lakini kama nilivyowaambia, mmeniona lakini bado hamwamini. Wale wote anipao Baba watakuja kwangu, na yeyote ajaye kwangu sitamfukuzia nje kamwe. Kwa kuwa nimeshuka kutoka mbinguni, si ili kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenituma. Haya ndiyo mapenzi yake yeye aliyenituma, kwamba nisimpoteze hata mmoja wa wale alionipa, bali nifanye nini? Niwafufue siku ya mwisho. Wale wote alionipa, kusudi lake ni nini? Nisipoteze hata mmoja, nisipoteze, bali nifanye nini? Niwafufue siku ya mwisho. Ukisoma hapo chini, anaenda kusema kwamba wale wote ambao Mungu Baba anawafunza, hao ndio hufanya nini? Hao ndio hukuja. Kwa hivyo unaonyesha aje kwamba umekuja kumfunza, umefunzwa na Baba? Unaenda kwa Yesu, kwa sababu yule pekee ambaye anaweza kufunza utukufu wa Yesu ni Mungu Baba. Anakwambia enda kwa huyo. Anasema wote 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 ambao Mungu Baba amefunza, hao ndio wanafanya nini? Wanakuja. Twende kwingine. Nimesema tunasoma mambo mingi. Wenye wana Biblia na unaweza peruza haraka, songa. John chapter 10. John chapter 10 from verse 26 to 30. Wayahudi wametoka hapa kubishana na Yesu. Wamebishana na Yesu hapa. Anawaambia hivi, lakini hamwamini kwa sababu nyinyi si wa kundi la kondoo wangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata, nami ninawapa uzima wa milele, hawataangamia kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote, na hakuna awezaye kuwapokonya kutoka mikononi mwake. Anawaambia ile sababu hamwamini ni kwa sababu nyinyi si kondoo. Si ati unaamini ndio unakuwa kondoo. Kondoo watafanya nini? Kondoo wataamini wote. Anasema the reason you don't believe me is because you are not my sheep. Hasemi the other way round vile makanisa mengi yanafunza. Makanisa mengi yanafunza, anasema wewe si kondoo kwa sababu hauamini. La hasha! Yesu anasema kondoo wote wanajua sauti yangu, wanaisikia. The reason you do not believe me is because you are not the sheep. Ndio maana muamini. Yesu ashtuki akiona watu hawaamini. Unaona majibu Yesu anapeana, watu wakianza kumtusi pale, watu wakianza kumkejeli, anashtuka, anawaambia my friend, you should be scared that you don't believe. You need to be afraid. Unafaa kuogopa kwamba uniamini, kwa sababu wewe kukosa kuniamini na kuonyesha kwamba wewe si kondoo. Kondoo wote watafanya nini? Wataamini. Kondoo wataamini, na Mungu Baba amewashikilia. Hakuna anayeweza kumpokonya kondoo hata mmoja. Mungu Baba aliyenipa hawa kondoo, hawa kondoo nimepewa na Baba yangu. Yule ambaye amenipea ni mkubwa kuliko yote. Hakuna ambaye ana uwezo wa kufanya nini? Kuwapokonya kutoka mikononi mwangu. Hakuna. Warumi 8, Warumi 8 mlango wa 30. Nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita, wale aliowaita akawahesabia haki, wale aliohesabia haki akawatukuza. Yaani wokovu ni kama chain, unaelewa? Kama chain ni chain, ni kitu iliyoanza kutoka milele. Tulieleza hapo ile siku, tulieleza ushirika na upendo wa Baba. Tulieleza upendo wa Baba ni tangu milele, hauongezeki, haupunguki. Si ati wewe ukitenda dhambi Mungu anaanza kukupenda chini.
Vile alivyokupenda tangu kale hadi akamtoa mwana wake wakati ukiwa ungali mwenye dhambi. Alikupenda ukiwa ungali mwenye dhambi, hakungojea. Alikupenda while you are still a sinner. That is what it says. While we were still sinners, Christ died for us. Kwa hivyo alikupenda ukiwa mwizi, alikupenda ukiwa mlevi, alikupenda ukiwa muongo, akakuita, akakufunza, akakufunua macho, na wewe ukaonyeshwa na Mungu, fanya nini? Enda kwa nani? Enda kwa huyo Yesu wewe. Wale wote aliowachagua tangu mwanzo, aliofanya nini? Alikuchagua hata kabla wewe umchague, akakuita, akakutukuza. Hakuna dropouts. Sijui kama mnaona haya. Sitaki kusoma maneno mengi sana. Philippians 1:6. Wafilipi 1:6 yasema hivi, hii ambayo tumesoma mara mingi: nina hakika kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristu Yesu. Mwenye alianza kazi ndani yenu nyinyi wa Kristu, ambao ninaona mna kazi nzuri inaendelea ndani yenu, atafanya nini? Ataikamilisha. Nina uhakika. Paulo ana uhakika. Nataka nisome verses mingi sana ili uone kwamba hili si kitu liko katika verse moja Biblia, liko kila mahali. Ile Wakorintho ambao tulisoma last week chapter 1 verse 9 ambayo inaeleza kwamba yule aliyekuita katika ushirika na Yesu Kristo anasema hivi, atawafanya imara mpaka mwisho ili msiwe na hatia siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ambaye mmeitwa naye ili muwe na ushirika na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu ni mwaminifu. God is faithful. Alikuita, hakukuita ili afanye kazi nusu. Alikutoa kutoka dhambi, si ati akuache hapo. Ni mwaminifu. Paulo anasema atawafanya imara mpaka mwisho ili msiwe na hatia siku ile ya Bwana Yesu Kristo. Atakufanya imara hadi ile siku ya Yesu. Ile siku ya Yesu ikifika, utapatikana hauna hatia. God is going to make sure of that. Katika yeye kukuita, hiyo ni hakikisho kwako kwamba nitamaliza hii kazi nimeanzisha. Basi mbona basi Yohana, Yesu mwenyewe ambaye amesema maneno kama haya tena na tena na tena tena, anakuja hapa anasema wale wenye hawazai matunda wanafanya nini? Wanakatwa na wanafanya nini? Wanachomwa. Mimi nimepigana sana na hii text, mimi nimepigana sana na hili andiko kwa sababu ninataka kulielewa, na lile jibu ambalo linanisaidia sana linatoka katika hiyo kitabu yetu ya First John, First John chapter 2 verse 19, anapoeleza kuhusu wale ambao wameondoka kanisa, anasema hivi: walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu hasa, kwa maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini kutoka kwao kulionyesha kwamba hakuna hata mmoja wao aliyekuwa wa kwetu. They went out from us, waliondoka kwetu, lakini kuondoka kwao kulionyesha nini? Hawakuwa kwetu even to begin with. They were never of us to begin with. Kuondoka kwao ni ishara kwamba hawakuwahi kuwa kwetu, kwa sababu anasema wangekuwa wameshirikiana na Yesu, wangekuwa wameshirikiana na Baba, hawangewahi fanya nini? Hawangewahi ondoka, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Yule yeyote ambaye amemwita anamshikilia na atahakikisha kwamba atakuwa hana hatia hiyo siku ya mwisho. Kwa hivyo yeye kuondoka ni ishara ya kwamba he was never there, he He was never there. He's like a fake branch there. He's like a fake branch, a grafted branch. Kwa sababu inasemekana kwamba yule azae matunda ni yupi? Yule azae matunda ni yupi? Rudi hapo John chapter nini? Rudi hapo John chapter, rudi hayo John, hiyo John chapter 15. Anasema verse 5 hivi: akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Nani anazaa matunda? Ni mwenye ako ndani, mwenye ako ndani. Kama uko ndani, anakupea picha ya mti. Hii mti ikikuwa connected hivyo vizuri, hayo maji, chakula, hiyo nutrients zote zinapanda, zinapitia kwa mzabibu, zinaingia wapi? Kwenye tawi. Tawi linapokea uzuri wote wa mzabibu, tawi linapokea yote. Huyo mwenye ako hapo ndio anafanya nini? Ndio anazaa matunda. Kwa hivyo kuna ule, there is a certain true connection that is there in the branch, na kuna hii branch ingine ni kama ni fake. 'Cause kama ingekuwa connected, kama angekuwa connected ile mzuri kabisa, ile legit, angekosa kuzaa matunda kweli? Angekosa kuzaa matunda? Anatuonyesha hapa Yohana kwamba kuna wale wako katika kanisa, kuna wale wako katika mwili, kuna wale wako hapa wanasema wameokoka, lakini hawajajishikilia vizuri, hawapokei uzuri from the branch, hawapokei kwa sababu hili tawi linazaa kwa sababu linajishikilia lenyewe. Ukiambia ukae hapo ndani kama tawi, tawi inaweza kaa ndani kivyake. Ni nani anashikilia tawi hapo ndani? Ni mzabibu mwenyewe ndio unashikilia. Kukaa kwa tawi unatoka kwa nini? Kwa mzabibu. Je, wewe wapokea kila kitu ambacho Yesu yuko na God is for you in Christ Jesus? Unapokea kila kitu ambacho Mungu ako tayari kukua kwako wewe ndani ya Yesu Kristo. Kama umempokea Mungu katika Yesu Kristo, katika uzima wake, katika zawadi zake, katika baraka zake zote ambazo ametupa katika Yesu Kristo, utazaa matunda. Kama hauzai matunda, ni ishara kwamba hauko connected. They were never of us. Na tawi kama hilo tutaling'oa. Mfano hapa inatolewa tu hata kwa Biblia, si unajua mifano ipo. Uzuri wa Biblia ni mifano ipo. Tunajua tawi kama hili kwenye Biblia. Haya, wacha nikuulize swali. Tunajua tawi kama hili kati ya wanafunzi wa Yesu? Tunalijua? Linaitwaje hilo tawi? Yuda. Wakitumwa pale kwenda kufanya miujiza na kutoa mapepo, waliporudi, walirudi wakasema, Bwana, watu wameshtuka sana kazi tunayofanya, tunatenda kazi kuu, lakini kitu moja linanishangaza Bwana, mbona Yuda hafanyi miracles? Ilisemekana hivyo? Kuna wenye alisema hivyo? Hata Yuda mwenyewe alikuwa anafanya nini? Wewe alikuwa anatenda miujiza. Yuda alikuwa anatenda miujiza. Yuda alikuwa anafukuza mapepo. Yuda alikuwa anaponya. Yuda alikuwa anaponya. Haijaandikwa ati walirudi wakasema ati mbona Yuda haponyi? Inasemekana wote 12 walikuwa wanafanya nini? Wanashukuru, wanasema Mungu Baba Yesu, jina lako tunalitumia, tunafukuza mapepo Bwana. Na hiyo hiyo ndio imeandikwa katika ile siku ya mwisho. Imeandikwa kwamba kuna wengine watakuja waseme, Yesu, tumehubiri jina lako, tumefanya miujiza kwa jina lako. Alafu Yesu ataangalia na kuambia aje, mimi sijawahi wajua, I don't know you. Na si ati I don't know you, anasema I never knew you. Hivyo ndio imeandikwa. Yaani mimi na wewe, hata mimi sikujua wewe ni na mimi sikujua, mimi na wewe hatujai kuwa na uhusiano. Na wao wanakuja pale wakisema aje, wanasema Lord, Lord, yaani wanaongea ni kama wanamjua, ni kama wanamjua Yesu. Tumehubiri kwa jina lako, Tumetangaza jina lako, tumefanya miujiza kwa jina lako ee Yesu. Yesu anaangalia anawaambia, mimi hata sijawahi wajua. Who are you? Mimi na wewe uhusiano hatujai kuwa nao. I never knew you. Ndio hiyo sasa, hiyo basi, hiyo ndio matawi hao wenye wanafikiri wako hapo, lakini hawapo, ya kukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Je, wewe wazaa matunda? Huyu Yuda inaonekana, unaona, wacha tuone hapa. Huyu Yuda wanazaa matunda kweli? Tunaona hapo tawi, tunasema tawi linapata uzuri wake wote kutoka kwa mzabibu. Mzabibu ndo mambo yanaingia, alafu kutoka hapo ndo yanaingia kwenye tawi. Mambo magani haya yanapitia kuja kutoka kwa mzabibu yanaingia kwenye tawi? Mambo magani haya? Turudi tu hapa verse 15, chapter 15. Naona mambo matatu katika hiyo chapter. Naona maneno, naona upendo na naona furaha. Hayo ndio mambo matatu naona pale. Ameanza kwanza hapo chapter 15 verse 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. You are already clean because of the word I have spoken to you. Kupitia lile neno ambalo nimewapea, mmepata kusafishika, mmepata kuzaliwa upya. Anaendelea hapa katika verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Kwa hivyo haya maneno yanayotoka kwangu, maisha haya maneno ni maisha, ashasema. Si ashasema kwingine, haya maneno ni maisha. Haya maneno yafanye nini basi? Yaingie na yakae ndani yako. Na anasema haya maneno yakikaa ndani yako, fanya nini? Tamka lolote, lolote, hajaweka exceptions. Tamka lolote, kwa sababu anasema, kwa nini anasema hivyo? Haya maneno yakiingia ndani yako yanakubadili rohoni, unapata kujua kuomba kulingana na kusudi la Mungu. Haya maneno yakikaa ndani yako, utaenda kwenda mbele ya Mungu, ambaye Mungu wangu, naomba nipate wasichana milioni 3. Utaweza kuomba hivyo kweli? Maneno haya yakikaa ndani yako, utaweza kuomba hivyo kweli? Utaomba nini maneno haya yakikaa ndani yako? Utaomba, ee Mungu wangu, naomba unisamee dhambi zangu, sababu mimi ni mwovu. Na haya maneno ya kama ndio yamefanya uombe hivyo, uwe na uhakika kwamba atafanya nini? Utapokea. Uwe na uhakika. Amesema mimi ndio nakutafutia kila siku, mimi ndio nakutafutia, usiwe na wasiwasi. Anakuamrisha usikuwe na wasiwasi. Yule ambaye amekuokoa unadhani hakupendi leo? Kwa hivyo uende mbele yake useme, nipe mkate wangu wa leo. Uwe na uhakika atafanya nini? Atakupea. La sivyo itaonekana kwamba Mungu si wa haki, kwamba neno lake halitimizi. Uwe na uhakika kama maneno yake yako ndani yako, unafanya nini? Tamka. Nini tena linasonga pale? Upendo. Katika verse 9 anasema kama vile Baba alivyonipenda mimi, hivyo ndivyo mimi nilivyowapenda nyinyi, basi kaeni katika pendo langu. Anaendelea kusema haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili. Ile furaha ambayo imeandikwa ilimfanya aende pale msalabani. Alifurahia katika kukuokoa, hakufosiwa. Aliona kwamba anakuokoa kutoka jehanamu and it made him happy. Furaha yake, alikuwa amejazwa na furaha kuona mzee pale umetoka jehanamu kwa sababu ya damu yake.
Akavumilia hayo yote, akasema apate yote. Hiyo furaha ambayo ilimsukuma pale hadi akamaliza hiyo kazi tukufu, anataka hiyo furaha ifanye nini? Iingie ndani yako, uweze kufanya mambo kama yeye, uweze kuangalia ndugu yako ambaye hajaokoka na utamani kumwokoa na useme nitafanya chochote hadi afanye nini? Aokoke, vile ambavyo Yesu alisema nitafanya chochote hadi wewe uokoke, hadi kufanya nini? Hadi nitatoa maisha yangu, hata nitakufa, nitashuka kutoka mahali malaika wananisifu, nitapigwa, nitatusiwa, nitakejeliwa ili nipate huyu Yosef. Hiyo furaha iliyokuwa kumjaa katika kukuokoa, hakuwa amekasirika, hakuwa amefosiwa, hakuwa na show off. He was happy. He was joyful. Anasema vile ambavyo Mungu Baba amempenda yeye tangu milele katika his perfection, na akampenda hadi akampa kondoo, akamtukuza. Hiyo pendo vile ambavyo Mungu amempenda, hata yeye anakupenda we, anakupenda we, anataka hiyo upendo wake ije kwako wewe. Hii yote inaingia, inapitia kwenye tawi. Hii yote maneno yapitia pale. Upendo unapata kuonja upendo ambao hauwezi onjeka na binadamu. Binadamu hawezi kukupenda hivi. Hii ni upendo unayepata kuonja tu kupitia neno la Mungu only. Upendo unapita pale, furaha ambayo imeandikwa katika kitabu cha Petro. Yaani waliposikia kuhusu hiyo injili ya Yesu walijawa na furaha hata kama hawajai muona. Walisema nyinyi tunaona hamjaiona Yesu, lakini injili imehubiriwa pale na tunaona kwamba mmejawa na furaha ingine hapo. Ni furaha ya Yesu imewaingia, wameokolewa, wamependwa, pendo kutoka milele milele, si pendo la juzi, si pendo ilianza juzi. Anakuonyesha kwamba ni wakupenda tangu milele, nimekuchagua, nimekuita, nitahakikisha utakuwa hauna hatia hiyo siku ya Yesu Kristo. Ameonja hiyo kitu na amesema, nimekuwa nikitafuta maisha yangu mapenzi, lakini nimeonja mapenzi mingi kutoka kwa binadamu, sijaonja mapendo kama haya. Amen. Hiyo ikiingia hapo, hiyo tawi itakosa kuzaa matunda kaka, itakosa kuzaa matunda. Ikiingia hapo hiyo na ikose kuzaa matunda, hiyo ni kumaanisha kuna mambo mengine hapo, kama Yuda. Kwa nini Yuda hakuwa anazaa matunda? Yuda imeandikwa alikuwa anapenda nini? Alikuwa anapenda nini? Imeandikwa Yuda alikuwa mpenda pesa. Yuda anaona amependwa, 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 lakini hataki hiyo mapenzi mgeuze rohoni, kwa sababu ya kupenda nini? Kwa sababu ya kupenda hela. Anaongozwa na mapenzi ya hela, maisha yake ni hela tu. Angalia mapenzi yake yalimpeleka wapi? Kumuuza Yesu. Na hata katika kumuuza Yesu, dhamiri yake bado inakwambia umekosa, you have betrayed innocent blood. Si mwisho alijua huyo Yuda. Mapenzi yake yanamwelekea mahali ambapo yeye mwenyewe ni angamizi lake yeye mwenyewe. His own destruction. Kama mambo hayo yote yanaingia kwenye hilo tawi lako na hautoi chochote, hautoi matunda, ni kwa sababu kuna uchafu, umejawa uchafu kakaangu. Kuna kitu unapenda. Nini unapenda na kufanya usijezi? Nini unafanya unafikiri kwamba mapendo na kitu unapenda ni bora kuliko Yesu? Nini unapenda hii? Jiulize moyoni mwako, nini unapenda? Raha za ulimwengu ambazo ziko hapa leo na kesho zimeenda, hizo ndio unaona zitakupa furaha inayodumu.
Nenda basi, nenda. Mungu amesema hiyo ni njia moja hasira yake inaonekana. Unaona kwamba wewe ndio unajua, unaona kwamba ndio furaha inayodumu. Nenda basi, omba Mungu asikufanyie hivyo hapa leo, akuache uendelee katika njia zako. Naomba akupokonye, akutoe hapo, akutoe kwa nguvu, akuonyeshe unapotea kakaangu, unajiangamiza kakaangu. You are doing your own destruction. Naomba asikuache, kwa sababu akikuacha hiyo ni hukumu. Hakikuacha utembee katika hiyo njia imeandikwa, hiyo ni hukumu. Umejiona unajua, umejiona wewe ndio unajua. Fanya nini basi? Enda basi. Naomba asikuache leo, naomba akupokonye leo, naomba akupokonye vile ambavyo alimpokonya Sauli. Sauli alikuwa anaenda na ujinga wake, akasimamishwa hapo, akasimamishwa, akaambiwa, mbona unanitesa wewe? Naomba asikuache. Wengine wetu tunakiri kwamba sisi hatukuachwa na tunashukuru Mungu kwa sababu alitusimamisha, alitusimamisha njiani vile alivyomsimamisha Sauli. Anatuambia, Rabini, unaenda wapi? Naomba akusimamishe hapa leo. Ameandika hivi katika kitabu cha Yohana chapter 15. Jinsi picha ya kukaa ndani ya Yesu inakaa vipi? Kukaa ndani ya Yesu inakaa vipi? How does it look like to abide in Christ? Nimeeleza haya mambo ambayo yanaingia, ambayo yana flow kupitia, lakini sasa inakaaje? How does it look like to abide in Christ? What is the picture? Picha ndio hii ameipaint hapa katika verse 8. Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mnadhihirisha kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu. Biblia za Kiswahili hii translation haijaipata vizuri, lakini the latest translations wameionyesha vizuri hapo katika mtakuwa nanyi mtakuwa mnadhihirisha kuwa ninyi ni. Mkisoma katika translation za Kizungu inaandika, kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, you prove to be my disciples, you show yourself to be my disciples. Katika wewe kuzaa matunda inaonekana wazi kwamba wewe ni mfuasi, unadhihirisha, dhihirisha ionekane wazi kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Anasema hivi, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Sikiza tena, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu anasema kwamba alivyokuwa akimtii Baba yake, akiishi maisha yenye haki, akimtii Baba yake hadi pale msalabani, hayo yote alikuwa anafanya nini? Anakaa katika pendo la Baba yake. Sijui kama muona hiyo kitu anasema, yaani kitu ambacho anasema ni amri za Baba yake kwake ziliambatana na upendo wake kwake. Amri za Mungu kwako zinaambatana na upendo wake kwako. Mungu hakupei amri ili kufanya maisha yako yawe magumu. Mungu hakupei amri Ili aonyeshe kwamba yeye ni Mungu na wewe ni yeye ni na that is a legitimate reason. He is God. He can give you commands because he is God. Lakini God is also love. Amri zake kwako zinaambatana na nini? Na upendo wake kwako. Kwa hivyo wewe katika kuzitii hizo amri unafanya nini? Unakaa katika upendo wake. Unataka kuishi katika upendo wa Mungu, basi fanya nini? Tii amri zake. Amri zake zinaambatana na upendo wake. Kama unataka kutembea katika upendo wake, tembea katika nini? Amri zake. Kila mara unapotembea nje ya amri za Mungu, unatembea nje ya nini? Nje ya upendo. Umetoka nje ya upendo wake. Upendo wake inaendana na amri zake. Amri zake amekupea kwa sababu anakupenda. Yesu hakuona hizo amri. Yohana anaandika amri za Mungu kwetu, they are not burdensome, si kama mzigo juu yetu. Hiyo ndio picha kakangu. Unataka kuonyesha kwamba watembea, unataka kuonyesha kwamba unadumu, unataka kuonyesha kwamba unakaa katika huyu Yesu, basi itaonekana katika wewe kufanya nini? Kutii amri. Katika wewe kutii amri, si ati unanunua Mungu, unaonyesha kwamba uko nini? Uko ndani. Wewe kutii amri si ati uonyeshe Mungu sasa mimi ni mzuri, niweke kwa the book of life. Wewe kutembea katika amri zake ni ishara kwamba uko hapo, kwa sababu kama uko hapo utafanya nini? Utatembea katika upendo wake. Yesu hakuwa ana vie for position of son of God. He was not vying for that position. He was the son of God and he was walking in the love of God. And so he did what? He kept God's commands. It was a sign. It was a testimony to the world that this is the Son of God. This is the pure one. This is the holy one. This is the spotless one. This is the Lamb. It was a testimony. Ilikuwa ushuhuda. Ndio maana huyu mwingine anasema huu uzima tumefanya nini? Tumeuona. Tumefanya nini huu uzima? Tumeusikia. Huu uzima tumeufanya nini? Tumeugusa. I have seen life, my friend. I have seen resurrection and now I testify to you. Ndio Yohana anakushuhudia. Mimi sikwambii kitu nilifunzwa katika darasa. Walipopigwa viboko walisema la hasha, nyinyi mtupige viboko, nyinyi mtuweke jela, lakini ile mambo ambayo tumeona na tumesikia lazima tufanye nini? Lazima tuseme. Anakushuhudia hapa leo ili upate kushirikiana naye, na kama unashirikiana naye zaa matunda kakangu. Kama unatembea katika huu upendo wa Bwana, tii amri zake. Oh, mmoja ananililia anaambia amri za Mungu, anasema kwamba si mzigo, lakini kwangu napata kwamba ni mzigo sana. Kwangu napata kwamba zanilemea, kwangu napata kwamba tamaa zangu ziko kali sana. Kaka, ni kweli, si wewe peke yako. Wote wanaoanza katika hii safari lazima waanzie hapo. Lakini je, umeona Yesu amekufanya nini katika kufa na kufufuka kwake? Umeona amefanya nini? Tulieleza kama una ushirika naye, yale maisha mazuri yaliyoishi, yale maisha ya kumtii Baba na kumfurahisha ni maisha ya nani? Maisha yako hayo. Hayo maisha yamehesabiwa ni kama ni wewe uliishi hayo maisha, na yeye kujitolea kama kafara ya dhambi. Alikufa kwa ajili ya dhambi za nani? Nani alikufa pale? Imeandikwa nani alikufa pale? Nani alikufa pale? Ni wewe ulikufa pale kakaangu. Mtu wa kale amefufuka pale, amekufa pale. Nani alizikwa? Eh? Yesu alipokuwa zikwa, nani alizikwa? Imeandikwa ni wewe. Pale kwenye hiyo grave ya Joseph of Arimathea kuna watu wamelala hapo Arimathea.
Kuna watu hapa walilala huko Arimathea kama mimi. Mimi nimeokoka, natambua nililala kule. Na alipotoka pale hadi masoldiers wakatoroka. Nani alitoka? Katika mwili, in the flesh, in the flesh. Nani alitoka? Ni wewe kakaangu, ulitoka pale kaburini. Paulo anaandika alipopaa mbinguni akaketi kuume kwa Baba. Nani ameketi kuume kwa Baba? Ni wewe uliokoka kakaangu. You are seated at the right hand. He's telling you, you are seated. Kuna watu wako hapa saa hii wameketi mbinguni. Kuna watu wameketi hapa saa hii wako mbinguni tayari, wako hapo kwa sababu wameunganishwa na nani? Na Yesu kabisa. Hivi wewe na Yesu kwa hivi, you are one now. Kwa hivyo sawa basi, waniambia ni ngumu, ndio. Yule ambaye hana nguvu tulisema ako wapi? Alikufa na amezikwa. Mwenye amefufuka ako na dhambi kweli? Ashashinda kifo. Kifo ni result ya dhambi. Kwa hivyo kama Yesu amefufuka ni kumaanisha ameshinda nini? Ameshinda kifo na kila kitu ambacho kinasababisha kifo, amekishinda chote. Kwa hivyo yule aliyefufuka hawezi shindwa na kifo tena, ashaishinda. Kama ametoka pale, imeonyesha kwamba ako na nguvu kushinda kifo. Kifo hawezi mshinda tena, na ametoka huko. Umesikia kifo ikiitoa mtu? Kuna mtu ameokoa, amehepa kifo hata mmoja? Hata kina Lazaro wenye waliamka kidogo wako wapi saa hii? Wako pale pale, kifo imewashikania hivi. Mwenye alihepa kifo ni mngapi? Hatuhubiri jina ya pasta hapa. Mimi sina utukufu wa kuhubiriwa, lakini kuna yule ambaye ameshinda kifo kakangu. Kama mtu ameshinda kifo, huyo ni wa kuhubiriwa, huyo ni wa kutangazwa, huyo sio wa kuanalyze, huyo ni wa kuambia dunia nzima muamini Yesu, la sivyo utapotea, utapotea kakangu. Wanaisraeli hata wao wenyewe katika kumkataa Yesu, kukataa kwao wanashuhudia kwamba yupo. Historia yenyewe yashuhudia kuhusu huyu Yesu. Mbona upotee kakangu? Mbona upotee na mtu amefufuka? Kwa hivyo nguvu ipo, nguvu ya kufufuka, nguvu ya kushinda dhambi uko nayo. Kama uko ndani ya Yesu uko nayo. Paulo mwenyewe anaandika, anasema si mimi ninaishi, ni nani? Anasema mimi nimesulubiwa na Yesu. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. The life I now live, I live by faith in the Son of God who died for me. Maisha ninayoishi naishi kwa imani katika Yesu Kristo. Kwa hivyo basi, nguvu unayo, nguvu hii ipo. Utapataje hii nguvu? Hapo hapo tu John 15, our verse for the day ni hapo John 15. Wacha niwasomee tena verse 5, verse 4 and 5. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya jambo lolote. Pasipo mimi hamwezi kufanya nini? Hamwezi kufanya nini? Hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hivyo wewe kusema kwamba siwezi kupigana na uzinzi, uko on the right step, uko step one. Umesema kwamba siwezi fanya nini? Siwezi kupigana. Good boy, hongera, pongezi. Umekubali kwamba pasipo Yesu wewe kivyako huwezi fanya nini? Hakuna kitu unaweza fanya. Amri umepewa, amri umesikia, umeambiwa ishi hivi, na wewe mwenyewe ukaangalia moyoni mwako, ukaangalia vile ambavyo unaishi na ukasema siwezi. Good boy, hongera, pongezi, kwa sababu pasipo na Yesu hauwezi.
Wale wengine wanakuja hapo wanakuambia, oh, nataka ufunge, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, na hawataki utoe nguvu kutoka kwa kufa na kufufuka kwa Yesu. Hiyo si Ukristo. Lazima nguvu unayoshinda nayo, lazima nguvu unayoweza kufanya nayo jambo lolote liwe limetoka kwenye mzabibu. Kwa hivyo kwanza ukubali kwamba huwezi fanya lolote. Umsikize huyu Yesu. Je, ana ahadi yoyote kwako? Ana ahadi yoyote kwako kwamba atakuwezesha? Msikize, msikize, fungua neno hili. Neno likikaa ndani yako, itisha. Soma hili neno, sikiza neno lake, msikie, msikie. Unatafuta, uko na tamaa nyingi ya pesa nini nini, unaenda pale unasikiza neno lake, anakuambia my friend, mimi sitaki watu wangu wakuwe na tamaa ya pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi muumba mbingu na dunia niko na wewe na sitaikuacha. Sikia hiyo neno, hiyo neno wache ifanye nini? Ikae ndani yako. Kama neno liko ndani yako, itisha, pray. Kama neno liko ndani yako, fanya nini? Itisha, omba, omba, soma, omba, soma, soma, omba, soma, omba. Baada ya kugundua kwamba huwezi chochote, tafuta kama Yesu ako na kitu chochote kusema kuhusu ile hali ambayo uko. Look, see if he has any word for you in that situation you are in. Na hiyo neno ambayo ako nayo fanya nini? Uache ifanye nini? Ikae ndani yako, na utambue kwamba ahadi zote amezinunua kwa damu yake. Itisha ukijua kwamba atafanya nini? Atatenda. Ukishaitisha na umesadiki, ukiitisha unasadiki kwamba utapokea. Amesema itisha lolote, na ukiitisha lolote utafanya nini? Utapata. Hiyo ni hakikisho Mungu amesema. Amesema hapa kwamba ni kwa utukufu wa jina lake yeye kujibu majibu ya mapenzi yako. Umesikia venye amesema? It is the glory of my name. He, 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 he. Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mnadhihirisha kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu. Baba yangu anafanya nini? Nani anatukuzwa katika wewe kuzaa matunda? Nani anatukuzwa? Si ni mwenye anajibu maombi yako? Wewe ulisema mimi siwezi fanya chochote. Mungu Baba nipe nguvu kwa jina la nani? La Yesu. Alafu anakupa nguvu. Nani anapata utukufu hapo? Baba Mwenyezi anapata utukufu katika wewe kuzaa matunda. Usizae matunda kwa njia ambayo wewe ndio unaenda pale unaanza kujitukuza. Ukienda kufunza wengine unafunza kwa njia ambayo wewe kaka hujui, mimi nimefunga wiki nzima. Wewe huwezi, nataka kaa hii uzinzi, kama unataka kushinda itabidi ufunge siku 5 kwa mwezi, umesikia? Na usali mara 7, umesikia? La sivyo hutaweza. Nani anapata utukufu hapo? Si wewe unajitukuza hapo? Wewe ndio unajitukuza hapo, ndio maana unajiona uko bora kuliko wengine. My friend, kubali kwanza, mimi ni bure. I am useless. I can do nothing of everlasting significance without God. I am going to get everything from the vine. Sina chochote mimi, nilisikiza Yesu. Yesu aliniambia atakuwa pamoja nami nikienda kuhubiri. Kwa hivyo Yesu, mimi sina uwezo wa kufanya hii kazi, ni wewe umenituma. Kwa hivyo nakuambia Yesu, ende uwe na mimi, ende unipee nguvu. Ukisikia amri na umesikia ahadi na umeomba na umeitisha, kama umeamini kweli utapokea. Jambo lingine la kufanya sasa ni nini? Sijui kama tunafuatana, tuko pamoja, tuko pamoja. Kama ulisema hauna uwezo, ukasikiza ahadi, ukapewa ahadi, ukaitisha Yesu, nipee kwa sababu umesema utanipea. Cha kufanya sasa ni nini? Ulisema kwamba Yesu, ninataka kwanza kupigana na uzinzi wangu, na akakwambia nitakupea nguvu, mwili wako ni the temple of the Holy Spirit, keep it clean. Wewe kufanya sasa ni nini? Tembea katika hiyo amri kakangu, hiyo ndio imebaki sasa.
Tembea katika hiyo amri ukijua nguvu unayopata kutembea hapo katika hiyo amri inatoka wapi? Inatoka juu. Si umeitisha na Mungu amekuhakikishia, amekupea. Kwa hivyo fanya nini? Tembea hapo sasa. Ukitembea katika hiyo amri, unatembea katika pendo la Mungu. Unaona huyu jamaa venye nimemweleza huyu venye anashirikiana na Mungu, huyu ana ushirika na Mungu, ana ushirika na Yesu. Huyu ndio Mkristo. Kila kitu anachofanya kinatoka kwake Yesu. Kila kitu anachofunza wenzake kinatoka kwake Yesu. Akifunza mtu kuhusu hata kufunga, si ati kufunga iko katika Biblia, lakini anamfunza kwa njia ambayo nguvu yote, hakuna kitu kizuri kinafanyika kijatoka wapi? Yesu. Bila mimi huwezi fanya, bila mimi huwezi fanya nini? Chochote. Hakuna kitu kizuri unaweza fanya. Na ukiona unatembea katika pendo lake, hiyo ni hakikisho kwamba Mungu amesikiza ombi lako. Na kama Mungu amesikiza ombi lako, cha muhimu kufanya ni nini? Kama Mungu amekusikiza na akakupea neema, unafanya nini? Ha? Nikikupea zawadi unafanya nini? Unashukuru kakaangu. Usisahau kushukuru. Tazama ulipokuwa dhisia ikianza na inapoisha, useme haki Mungu hakika amekuwa nami katika hii safari, safari ya neema, na si kwa uwezo wangu, ni kwa sababu ya nani? Mungu ananihakikishia kwamba mimi ni kondoo wake. Kwa hivyo ninafanya nini? Namshukuru Mungu. Soma barua za Paulo vile ambavyo anaandika makanisa yanapokuwa, anawaambianga nawashukuru nyinyi kwa sababu mmesikiza maneno yangu. Anasemanga hivyo? La hasha, anasema nimeona kwamba imani yenu inaendelea, kwa hivyo nafanya nini? Namshukuru Mungu. I thank God that your faith is growing. I thank God that your faith is abounding. I thank God for everything good that is happening in the church there. Hata mimi katika hili kanisa letu nimeona miujiza hapa, na kwa hiyo yote ninakuja ninasema thank you Joseph for listening to the word. Nasema hivyo? La hasha! Nenda nyumbani ninasema Mungu ulitutuma hapa ili watu waokoke, na tunaona unafanya kazi yako, kwa hivyo nini, asante. Amen, amen. Katika kitabu cha Second Peter kuhusu uteule wetu wa Kristo anasema hivi, chapter 1 verse 10. Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni bidii zaidi kuuthibitisha wito wenu na uteule wenu, kwa maana mkifanya hivyo hamtajikwaa kamwe. Mfanye nini? Mlale, mlegee, Mungu atafanya kazi yote. Anasema nini? Fanyeni bidii sana kuthibitisha wito wenu na uteule wenu. Be diligent to confirm your calling and election. Kama unasema umeokoka, hiyo ni kutangaza kwamba umeteuliwa na Mungu. Basi fanya nini? Kuwa na bidii kuthibitisha uteule wako. Uteule wako ufanye nini? Uonekane. Kama uko na ushirika na Baba na Mwana, unathibitisha kwa kuzaa matunda. Zaa matunda ionekane hakika kwamba uko na Baba. Zaa matunda ionekane hakika kwamba maisha ya Yesu yako ndani yako. Zaa matunda ionekane kwamba upendo wa Yesu uko ndani yako. Zaa matunda ionekane, matunda ya utakatifu, matunda ya upendo. Zaa matunda ionekane, thibitisha, kuwa na bidii kuthibitisha. Sema siwezi, lia, soma, soma, lia, soma. Wacha maneno yakae ndani yako, omba.
Tembea, kuwa na bidii kuhakikisha usipotee kakangu, usitulie, usilegee. Kuwa na nini? Kuwa na bidii, be diligent, kwa sababu hata katika hii kitabu ya Yohana, sasa namalizia chapter 15, anavyomaliza anasema hivi, verse 16. Kumbuka akiongelesha hao watu, Yuda ashafanya nini? Yuda ashaondoka, anaongelesha the 11, anawaambia hivi, si nyinyi mlinichagua, bali mimi ndio nilifanya nini? Mimi ndio niliwachagua, niliwachagua na kuwaweka ili mfanye nini? Ili muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kudumu, ili nalo lolote mtakalo muomba Baba katika jina langu awape ninyi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane. Umesikia? Wacha nikuonyeshe kwamba hawa ni watu wameteuliwa. Kama ulimwengu ukiwachukiwa nyinyi, kumbukeni kwamba ulinichukia mimi kabla yenu. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungeliwapenda kama vile unavyowapenda walio wake. Kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu, lakini mimi nimewachagua kutoka ulimwengu. Hii ndio sababu ulimwengu unawachukia. Anawaambia nyinyi sio wa ulimwengu. Mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ingekuwa inafanya nini? Ingekuwa inawapenda. Lakini nyinyi niliwafanya nini? Niliwachagua kutoka kwa ulimwengu. Kwa hivyo ulimwengu utawapenda? Hauwezi kuwapenda, utawachukia jinsi ambavyo umenichukia mimi. Anawaambia ni mimi nimewachagua, si nyinyi mlinichagua. Na kwa nini niliwachagua? Niliwachagua ili mzae matunda na matunda yenu yapate kudumu, na muitishe Mungu na Mungu awape, na jina lake litukuke katika hiyo yote. Kwa hivyo thibitisha wewe ni mtoto, thibitisha wewe ni mwanafunzi, kwa sababu wanafunzi walichaguliwa ili wafanye nini? Wazae matunda. That is why you are chosen. That is why you are called, so that you do what? So that you bear fruit and so that you ask. Ulichaguliwa ndio ufanye nini? Uitishe, uitishe na upewe. That is why I chose you, so that you may bear fruit and that your fruit will last. Je, uko katika kundi hili? Je, wazaa matunda kakangu? Umekuwa hapa mwaka mzima unazaa matunda? Unafikiri kwamba wewe ni mzabibu uko kwenye tawi pale? Kama umeunganishwa utazaa matunda kakangu. Kama umeunganishwa utazaa matunda. Upendo wako utazidi na utazidi tena. Utakatifu wako utazidi na utazidi zaidi. Yeyote ambaye ameunganishwa pale atazaa matunda. Yeyote ambaye ana ushirika pale atazaa matunda, kwa sababu hiyo ndio maana uliitwa. Au kuitwa ili ukae hapo, au kuitwa ili ulale, au kuitwa ili ukuwe tu bogus Christian. Uko hapo tu, wewe na mlimwengu hamna tofauti, nyinyi wote walevi. Na wasema, oh, mimi ni Mkristo, mimi naendanga Bible study, mimi nakuanga kwaya, mimi nakuanga hizo zote. Where are the fruits? Matunda iko wapi? Natupa Biblia yangu hapa venye naipenda. Matunda iko wapi? Unajiita Mkristo my friend, wapi matunda? Oh, nilibatizwa last week, mimi nilibatizwa nikiwa mtoto. Where is the fruit? Are you growing more loving? Are you hating your sin more and more every day? Kuna mambo ambayo kitambo ulikuwa unaona ni ya kawaida, sasa hivi yanakuchukiza moyoni, kwa sababu umepata kumjua Yesu katika utakatifu wake. Unajichukia wewe mwenyewe, unachukia njia zako. Wapi mazao? Wapi matunda? Kama una matunda, una ukweli kwamba utajithibitisha wewe ni mtoto?
Kuna njia ingine ya kujithibitisha kwamba una uwezo? Neema ya Mungu inakuja pale rohoni na inatulia tu, haifanyi chochote, haina uwezo wa kuokoa mtu kutoka njia zake uovu. Unatusi neema ya Mungu na kwanza wewe ndio utachomeka wa kwanza. Kanisa la Laodicea lanaambiwa, wewe nyinyi kanisa nini? Mko kote kote, mko kote kote. Yesu anawaambia hata natamani mungekuwa mko nje kabisa kuliko hapa na hapa. Mko hapa tu, oh niko kanisani, oh niko pale, oh niko kanisani, oh niko. Yesu anasema nitawatema kutoka mdomo wangu wewe. Anasema hata natamani mungekuwa side moja. Kata chagua uko side gani, usiseme hapa tuko kote kote. God is light and in him is no darkness at all. Mbona unajaribu kutembea ati wewe ni wa Yesu na umejaa uchafu na hata usikia aibu? Hata usikia aibu unaishi in comfort. Oh, Yesu ni Bwana. Shut up. Ukiamua ni Yesu ni Yesu kabisa, my friend, hakuna nusunusu hapa. Kuna wengine hapa haya maneno hata hayana maana kwao, lakini nashukuru Mungu kwamba amewaleta hapa, sababu tunajua neno la Mungu ni nyundo, tunajua neno la Mungu ni mshale, tunajua neno la Mungu ni kama moto, linakata, ni upanga, linaingia hadi pale kwenye roho, linachambua mawazo, linachambua roho, linachambua kila kitu kuhusu binadamu. It sees you. Mimi siwezi angalia kitu inaendelea kwa roho yako, lakini lile neno ni ambalo nimehubiri limekusoma, na wewe mwenyewe dhamiri yako inakushuhudia. Your own conscience witnesses to you that this is the word of God. Na ile siku utakaposimama hautakuwa na excuse, my friend, kusema kwanza umeketi katika kusikiza kwa neno, na dhamiri inashuhudia hiyo ni neno la Mungu. Naomba leo upate kuzaa matunda yako ya kwanza ambayo ni kutubu. Naomba upate kuangalia ambayo Yesu amekufanyia na ulie moyoni mwako, upate huzuni moyoni mwako kwa sababu ya ile maisha unayoishi, kwa sababu ya ile mambo ambayo roho yako inapenda, upate kutubu, upate kusema Yesu wangu, niombe msamaha kwa sababu ya maisha ninayoishi, kwa sababu ya yale mambo yaliyojaa rohoni mwangu. Nalia kwa sababu nimekuweka msalabani, Yesu wangu, nalia lakini natazama, naona tena msalabani, najua kwamba huo msalaba ambao nimekuweka ndio chombo cha wokovu wangu, na nalia nikikutukuza. Mbona nimekuweka hapo Yesu wangu, jina lako na litukuzwe. Sifai kupendwa na mapenzi kama hii, lakini napokea hayo mapenzi. Natembea katika upya wa uzima, baba yangu. Naomba upate kutubu kaka yangu, naomba upate kumwamini Yesu, naomba upate kuzaliwa upya, naomba upate la nuru ing'ae katika roho yako, ujue kwamba hakuna Yesu, hakuna Bwana ila Yesu, hakuna Mwokozi ila yeye, hakuna mkombozi ila yeye. Na umwamini Yesu leo. Amen, amen. Milele tumehubiri neno lako kulingana na amri uliyotupa Baba yangu, na tunatambua Mungu Baba kwamba unatusikiza tunapokulilia. Umetuhakikishia siku baada ya siku, Mungu Baba, kwamba upo pamoja nasi na kwamba unatusikiliza tunapokuitisha, na wakati neno lako linapodumu ndani yetu na tunakuitisha Mungu Baba, hakika unatujibu kulingana na mapenzi yako, e Baba yangu. Na kwa sababu ya haya Mungu Baba, tunakushukuru na tunakutukuza Na tunasema jina lako lihimidiwe leo na hata milele. Baba yangu, Baba yangu, tunaomba kwamba tu ambapo tumehubiri leo, ulisikia ombi letu Mungu Baba, wa kutumia neno lako hapa leo Mungu Baba, kuamsha watu waliolala, kuamsha watu waliokufa, kuwatoa Mungu Baba kuliko mahali walipokuwa wanaelekea motoni, Baba yangu, kwa sababu ni wewe pekee una uwezo wa kufanya kazi hii Baba yangu, ni wewe pekee, ni wewe pekee Mungu wangu. Hatuna uwezo Baba yangu, tutaweza kulia, tunaweza kuhubiri, tunaweza kuimba, lakini Mungu Baba, usipobariki kazi yetu Mungu Baba, tutakuwa tunafanya kazi ya bure Baba yangu. Hakuna kazi tutakuwa tukifanya kama utabariki kazi ya mikono yetu. Tunaombea wale wote waliobatizwa Mungu Baba, kwamba utatembea nao katika maisha yao Baba yangu, na tunaombea wale wote Mungu Baba ambao wamepata kusikia nuru na kuiona kupitia mahubiri ya leo. Tunaombea Mungu Baba kwamba utadhihirisha maishani mwao kwa wao kuzaa matunda Baba yangu, yaonekane waziwazi katika hili kanisa kwamba limejaa matunda ya kila aina, kwamba upendo umejaa popote, kwamba utakatifu umejaa pote pote, kwa sababu uko pamoja nasi ye Baba yangu. Tusaidie Mungu Baba, wengi wetu hata ni sisi sote tunapigana na dhambi siku baada ya siku, kwa sababu hii bado rohoni kwetu. Tukumbushe Mungu Baba kwamba yule mtu wa kale amekufa pale msalabani na tumeamka, tumefufuka katika upya wa uzima ulio katika Yesu Kristo na tumeketi pamoja naye. Tukuitishe nguvu, kwa sababu hakika hakuna chochote, hakuna dhambi yoyote haijashindwa, sababu Yesu amefufuka. Tembea nasi katika wiki inayokuja, utuchunge Baba yangu, ututakase na Roho wako, ututupe mkate wetu wa kila siku Baba yangu, utuchunge Baba yangu hadi ile siku ambayo tutakuona uso kwa uso. Chunga familia zetu, tufungulie njia Mungu Baba, umesema unatupa mapato ya kila siku. Fungulia njia wengi sana hapa Mungu Baba, wanatafuta mapato, wanatafuta kazi zinazodumu. Mungu Baba, fanya ambavyo umekuwa ukitujibu, fanya kazi yako, jionyeshe katika kanisa hili kulingana na mapenzi yako. Ee Baba, na jina lako litukuzwe. Yale ambayo sijaomba Mungu Baba, najua kwamba unajua mioyo yetu na unaweza kutujibu Mungu Baba kulingana na mapenzi yako. Naomba haya yote kwa jina la Yesu mtukufu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.